Kwanza kabisa mi kwenye maisha yangu sipendi kushindanishwa. Yaani ile kushindanishwa huwaga sipendi. Lakini pia zilikuwa hazinikati kwa sababu ni haki yao kufanya vile, walikuwa washamzoea yule na mimi ni mpya, kwa ile kutushindanisha niyo, lakini zilikuwa hazinikati hata kidogo, kwa sababu sipendi pia kujishindanishaga na mtu.
Okay, kuna mtu anaweza akacomment akamwambia unahisi umetendea haki character, utamjibu kitu gani?
Tamjibu ndio.
Okay. Kwa sababu kila mtu ana testa yake.
Kila mtu ana testa yake, alafu huu ni mwanzo tu. Ndio kwanza nimeanza kuonekana.
Yes, mimi ni Kasamalu. By the way, leo ni nafasi adhimu nimepata Matrida yetu mpya hapa katika tamthilia ya Dunia Mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Why you feel shy? Au ndo ulivyo tu waga una aibu aibu fulani hivi?
Ndo nilivyo.
Okay. So wewe ndo Matrida yetu mpya.
Ndo mimi.
Okay, sawa. Pengine kuna mtu angetamani kujua jina lako halisi, wewe Matrida mpya unaitwa nani ambalo wazazi wako wamekubariki?
Mimi naitwa Fatma Halfani Guga.
Fatma Alfani. By the way, from Tanga. Na guesses lakini nahisi tu from Tanga, right?
Ni kweli.
Mdigo.
Ni Msambaa.
Msamba Korogwe.
Wakoroge huko kuna sehemu kunaitwa Chekelei.
Chikile. Uko ndo kama Waarabu, mtaa mzima mweupe.
Lakini pia ni mamangu ni Mwarabu, kwa hiyo nimechanganyika.
Kwa mzee baba yetu alipoint mama fresh tu Mwarabu nini. Okay. So ndugu zako pia wako hivyo hivyo?
Tupo hivi hivi.
Baba naye ni mweupe pia.
Babangu mweupe, mamangu mweupe.
So mama naye anakaa Korogwe ama ni asili tu ya baba Korogwe nini and then maisha yote yako Dar es Salaam?
Kule ndo alipozaliwa, lakini maisha yetu yote tupo Dar es Salaam.
Sehemu gani labda umekulia na umelowea sana?
Mimi nimezaliwa na niliu Mwananyamala, hospitali ya Mwananyamala. Kwa hiyo tumekaa kule Kinondoni alafu tukahamia Mbagala.
Oh. Sawa. Kwa mtu anaweza akaona, yani kama tu ni kadogo dogo, anaweza kawa ni mdogo pia kiumri. Ni mdogo pia.
Ni mdogo kwa sababu ndio hivyo sijui niseme.
Una miaka mingapi?
Mimi nina miaka 22 naelekea kwenye 23.
Unatimiza 23 mwaka huu, si ndio? Okay. Na ni mtoto wangapi kwani kuzaliwa?
Mtoto wa tatu.
Katika familia watoto wangapi?
Wa tano.
Mwanamke uko peke yako au
Hapana, wanawake tupo wanne, mtoto wa kiume yupo mmoja.
anadekezwa wewe? Sababu kiume peke yake. Anyway, nataka nifahamu siku ya kwanza ambayo Baba Asma Bichwa anakutafuta Bi Fatma kwamba uingie katika tamthilia ya Dunia, ulipokeaje?
Kwanza kabisa nilifurahi sana. Yaani nilifurahi.
Ulisema zali si ndio hili sasa?
Nilisema zali ndo hili. Kwanza naenda kutimiza ndoto zangu ambazo nilizipambania kwa muda mrefu.
Unakumbuka simu yake wakati inaingia ilikuwaje? Ile siku ya kwanza anajitambulisha, au ulikuwa na namba yake before?
Hapana, nilikuwa sina namba yake.
Ilikuwaje siku ambayo anakupigia simu? Sasa mtu ile siku maybe tupata ka history, ilikuwa yani ulikuwa umekaa wapi, yani ulikuwa kwenye mishe gani ukaposhangaa tu simu ya Baba Asma?
Kuna sehemu nilikuwa na shuti, kwa hiyo kuna mtu ambaye aliniunganisha naye akaniambia hapo bosi wangu anakupigia sasa hivi.
Nani huyo alikuwa anaongea naye?
Hamna, siwezi kutaja.
Tutajie jina.
Siwezi.
Lakini ni mwigizaji katika tamthilia ya Dunia.
Siwezi kutaja.
Ikawaje hapo baada ya kuambia hivyo?
Baada ya kuniambia hivyo nikasema sawa. Haya. Kwa hiyo nikakaa pale akanipigia simu. Nilifurahi.
Kwamba bwana kuna nafasi ya kuigiza hivi na hivi, ukustuka kwa sababu Dunia ni tamthilia kubwa sana hivi sasa.
Nilishtuka alafu nikafurahi nikasema asante Mungu kwa sababu naamini hadi amenitafuta ameona kuna kitu ambacho naweza kufanya na nilifanya akakiona labda akapenda. Kwa hiyo nilifurahi sana na sijategemea kwa sababu ni hivyo, ni nafasi kubwa nilokuja kucheza.
Unaweza kukumbuka moment ya kwanza ndio unaenda kushoot sasa. Unaenda kuonana na Bichwa huyo hapa na kina Manyanya nini, ilikuwaje hiyo siku ya kwanza?
Sijui nisemeje. Yaani ndio hivyo, kwanza nilifurahi kuonana nao. Nilifurahi kufanya nao kazi pia. Lakini kuna ile emotion fulani hivi kauga kadogo.
Hukuwa labda una sita sita ile kiupole upole ndio ukiangalia kina Mudi Muzungu, Matrida nini, yani kina Manyanya, Violet nini wenyewe washazoeana nini, wewe mgeni newcomer, unajua kuna kale kauoga fulani hivi. Ukuwa nacho.
Hiyo ni kawaida, lakini ukishakuwa msanii hutakiwi kuwa na aibu. Kwa hiyo inatakiwa uwe, yani uwe sawa hata kama una aibu, yani usioneshe, yani uwe huru.
Na nani alikuwa ni mkarimu sana kwako siku ya kwanza baada ya kuonana nao? Yaani alikuwa mkarimu sana kwako wewe?
Wote, nashukuru Mungu wote. Wote walinipokea vizuri.
Hakuna yule ambaye alikuwa kwamba vipi umekula? Changamka basi, kukuuliza maswali maswali nini ucheshi, unajua nani alikuwa mcheshi zaidi kwa upande wako?
Mimi kusema kweli naona wote, kila mtu alinijali kwa wakati wake. Kwa wote walinipokea vizuri.
Ni moment gani kubwa ambayo unaikumbuka siku ya kwanza mlipokutana na timu nzima?
Moment kubwa. Si ndio hivyo nilipokelewa vizuri yani.
Okay. Shangwe nini vipi?
Walinipokea vizuri.
Okay. Sasa ndo tupo kwenye set. Kamera ishawashwa hapo, ndo kuigiza kwa mara kwanza. Moyo ulikuwaje ile kwamba ndo nafanya hiki kitu? Maybe ile expectation yako na mipangilio yako ilikuwa iko right?
Ilikuwa iko vizuri ndio, japokuwa si unajua ndo mara ya kwanza naanza kudirectiwa na Baba Asma. Kwa yani kwa mara ya kwanza hivi kidogo ilikuwa ina kiugumu ugumu, lakini nikaja nikakaa sawa.
Okay. Kulikuwa na ile kukosea kosea kiubinadamu kwa sababu mtu hujamzoea bado.
Ilikuwepo kwa sababu nilikuwa sijazoea. Kila director ana uongozaji wake.
Kwenye kukosea kosea ukimwamua kwa sababu mama yangu sasa mbona kama natoa boko mapema yote haikuwepo hiyo moyoni.
Ilikuwepo, nikasema Mungu wangu, mbona naanza kumwangusha director?
Lakini haikukatisha tamaa, ukasema ngoja nikaze.
Haijanikatisha. Na uzuri nilichompendea director wa Dunia, yani hata kama alinipokea vizuri, kwa hiyo hata ile sini ya kwanza kabisa ndo naanza ile, naitwa Matilda natoka. Yani nilikuwa nakosea kosea, lakini yani haonyeshi ile kuchukia ile, fanya vizuri. Yani bado anakuambia tulia, fanya hivi, sio na hivi hivi. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo nilikuwa hata nikikata tamaa, lakini yeye haoneshi ile kuchukizwa labda kukasirika, hapana. Kwa hiyo nilikosea tu ile sini ya kwanza, lakini zilivyoendelea nilifanya vizuri na ilikuwa tu kwa ajili ya ugeni.
So baada ya ile ugeni kuisha sasa ndo nasemaga kuku mgeni na kamba mguuni. Baada ile kamba kutoka tushazoea sasa hivi mazingira.
Tushazoea mazingira.
Okay. Sawa. Ulikuwa pia una feel aibu kwa sababu naamini ukiwa mnashuti wenzako wanakuwa wanakuangalia. Wale ambao hujazoeana nao, aibu inakuepuki.
Mi binafsi aibu inakuwepo pale ambapo sijaambiwa action, lakini nikishaambiwa action nakuaga sina aibu kabisa.
Badilika kabisa. Naingia kwenye kutafuta ugali.
Nabadilika. Yeah. Hivyo hivyo.
Okay. Sawa. Kwenye ile kukosea kosea nini alikuwa anakupa moyo Baba Asma? Yes, kawaida tu, be normal, utazoea.
Alikuwa ananipa moyo. Ananiambia hapo, usiongee hivi bana. Mimi nataka msanii aongee hivi, hapo sio hivi na hivi, hivyo. Yani alikuwa ananielekeza vizuri. Yani hata mtu ile unajua kuna director mwingine ukikosea sana nakasirika, sio mara kutukane nini, lakini
Sio vitu vyake.
sio vitu vyake.
Okay. Na wewe ulikuwa unamwambia vitu gani maybe ile kwenye nakosea, kuna ile kujishtukia, mimi bado mgeni na nini, ilikuwepo hiyo? Au ulikuwa tu unasema mimi nakomaa? Ile kufuata kumwambia unajua kuna ile bosi nivumilie, unajua mimi bado mgeni nini, ila nitakaa sawa. Au ule ulisema na moyo wako?
Mimi nilisema na moyo wangu kwa sababu hata kukosea nilikuwa ile sini moja tu. Ile sini ya kwanza kabisa ndo naanza kuonekana. Ndo ilikuwa pale nimeanza kukosea. Lakini pia zile tek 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 zilivyokuwa nyingi nikasema ngoja nitulie, yani niache hofu. Nikakaza.
Ulivyorudi nyumbani ilikuwaje ile siku ya kwanza unaanza kushoot sasa? Ukija unaanza kweli kujitathmini, da sema nilitoa boko, unajua sana. Ulipata nafasi ya kujitathmini wakati umerudi nyumbani ili ushamaliza kushoot?
Nilipata nafasi ya kujitathmini.
Na ukagundua kitu gani ambacho ukitoa nje ya uoga ugeni, kitu gani ambacho kinakufelisha maybe kingine?
Ni ugeni tu, yani uoga, kwa sababu unajua ndo kwanza nimeshuti tamthilia ya Dunia ambayo nilikuwa pia natamani one day siku nije kushuti. Kwa hiyo ndo mara ya kwanza nilipokuwa nashuti kulikuwa kuna kauoga fulani hivi, kweli nitapatia kweli? Kwa hiyo nilipokuja kujitathmini nikajua ni uoga. Nikasema ngoja niache uoga pembeni nifanye kazi.
Fanya kazi. Okay. Sawa. Ulipata changamoto maybe kuendelea kuigiza na Manyanya, unajua Manyanya naye mzoa misemo misemo. Kuna ile moja, ngoja kwanza nikutwange na kapicha kadogo. Ukiigiza na Manyanya unajisikiaje?
Najisikia vizuri. Najisikia vizuri tu.
Okay. Sawa. Kuna ugumu wote maybe kuigiza na mtu ambaye anaongea sana?
Hamna ugumu wowote. Hakuna.
Okay. Ulishawahi kusema katika hizo ambazo umeigiza kwamba si ni ile mimi naiko, japo kwa ni mapema tunajua kwa wewe, lakini katika hizi ambazo umeziigiza kuna ile moja unasema yes, hii kwangu ni favorite.
Naipenda sana ile scene aliniambia tutoke alafu akagairisha.
Ilikuwa bora kwako.
Sana naipenda.
Okay. Hata mimi nilikuwa naipenda the ambavyo ulivyokuwa unanuna. Na nikasema huyu Nature anaonekana ni mnunaji mzuri. That's why ali practice vizuri humu ndani. Unapenda kununa pia by nature yako?
Mtu yani
Au ndo Tanga?
ndo hivyo hivyo tu.
Okay. Yaani kuna mtu anaweza anajiuliza kwenye namna ya kuigiza kwenye kununa maybe. Waga hakuna changamoto yoyote, maana unajua kununa ni kipaji. Ucheki girl afu unune cha. Waga kuna changamoto huko ni kawaida tu.
Sababu mimi ni msanii na nishazoea, naona kawaida.
Sema nature yako unaonekana unadeka. Maana nilikuwa naangalia ile sina sana na nguo hivi na viatu je nivue. Nature yako unapenda kudeka, right?
Mimi napenda nideke. Napenda kudeka.
Okay, ndio ilivyo. Hata washikaji zako nini wazazi wanasema, unajua unadeka sana wewe.
Napenda kudeka. Ndugu zangu wenyewe wananijua.
Watu wakiwa location zako unadeka deka fulani hivi.
Hapana, sasa unadeka kuwe na sababu ya wewe kudeka. Huwezi tu kudeka deka ovyo.
Okay. Sawa. By the way, watu wanasifia the ambacho kile ambacho unachokifanya, uwezo uliokuwa nao. Pengine ukipewa nafasi ya watu kukuuliza katika 100% kwenye uigizaji wako, katika hizi chache ambazo tumekuona umetoa asilimia ngapi?
Katika 100% nimetoa 10%.
Kwa bado tuna 90 tunakudai.
Yaani bado mna 90 mnanidai.
Katika sini za kucheka, kununa, kulia, unafikiri wewe ni bora zaidi kwenye zipi?
Mimi niseme tu kwa sababu unajua msanii inabidi uwe kilaka kote kote ukave. Kwa mimi naona kote ni bora.
Hivi watu wakipewa sini ya kuongea sana, le, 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 kuchambana ni kwa sababu tunahisi huko panapoelekea ni pamoto. Vai hatakubali kizembezembe, inawezekana maana tulipoishiaga alikuja tu Vai akatoa taarifa nini bwana achana na mwanaume wangu na nini, akaondoka. So vita bado mbichi. Tuna guesses kwamba huenda ikaja sini maybe za kuthibishana maneno. Tutegemee pia hivi ni mwongeaji mzuri pia.
Ni mwongeaji mzuri tu. Kwa sababu majina ya Fatma si unayaelewa?
Hapa tu tena hatari. Ongea fresh tu michano ni.
Ni mwongeaji mzuri tu.
Kwa kama sini zinazokuja zitasema hivyo kuchambana na Vai, so tutegemee kumuona Mati aki.
Nikizitendea kazi.
Okay. Sema kuna ka feeling chochote waga unapata kama vile ukiigiza mjamzito, unaga kale ka feeling ambacho unakapata kwamba yes, kama niko na pregnant kweli hivi.
Kwa sababu kuigiza inabidi uassume kama ni kweli. Kwa hiyo ukiwa unaigiza una mimba, kwa hiyo uassume ni kama kweli. Ili
Tunasubiri mbeleni kitumbo kianza sasa kutokea, kama itakuwepo hizo sini, si itakuwaje, si Manyanya atasumbuliwa, tunabaki tunahisi hivyo pia.
sina ninavyopenda kudeka nitamsumbua sana.
Unasumbua sana. Si ndo Kathy ataumia zaidi Kathy. Okay. Sawa. Kwa namna mpaka hapo ulivyoigiza tulivyokuona, ulishabahatika bibi kukaa na director Bichwa mwenyewe akakwambia review labda kukupa labda pongezi labda kitu gani ongeza na vile, as you know unapofanya kitu kuna comments pia za mabosi, madirector, watu wako karibu na waigizaji wenzako.
Kuna comment zote ambazo umepata kutoka kwa wenzako?
Comment kutoka kwa wenzangu yani.
Yaani kwa wenzako kwamba kuna ile kwamba da, I say no mwanangu umetisha, yani sisi maybe ulivyovaa hiyo husika, kwa sababu kuna mtu ashamzoea huko nyuma, ulivyovaa umefiti vizuri. Mimi ni mmoja wa watu ambao nilimcheki Baba Asma nikamwambia I say hata huyu Mati pia ni mkali kinoma na ana vitu vyake ambavyo pengine vinahitaji muda, watu wakiviangalia mara mbili mbili watavielewa zaidi. Hakuna comment ambazo maybe hata kutoka kwa director mwenyewe Baba Asma alikupa, unafanya vizuri, una kitu fulani, I like that.
Alinipa.
Unaweza kutibia siri hata moja ambayo alikwambia siri katika maua yako ambayo alikuwa anakupa?
Niambia nipo vizuri, muhimu ni kazi tu buti, niendelee kufanya vizuri zaidi.
Alikwambia uko vyema eh? Okay. Ukavimba bichwa kidogo nini, nikata nimeingia tu alafu natikisa nini.
Hamna, sio utaki kuvimbe bichwa sana. Unajua mtu ukisifiwa sana unaweza ukaharibu.
Oh.
Kwa alinisifia ndio.
Wakati unasifiwa na director, mtu wa kwanza kurudi nyumbani kumpigia simu kumhadisia ilivyokuwa alikuwa ni nani yako? Kwa sababu kuna ile unajua unasifiwa na mtu unaweza kumpigia simu rafiki yako, da bwana, au mama, nashukuru Mungu bwana, tajiri amesema natisha sana, au director amesema natisha sana. Unaweza ukashare moment na sisi baada ya director kukupa maua yako kwenye kupiga piga story, na mimi hata wazazi pia wanaangalia kazi zetu. Kuna ile kukupa maua yako na nini. Ilikuwaje? Nani ulimpigia simu wa kwanza kumwelezea hiyo issue?
Nilimpigia simu mamangu na dada zangu nikawaambia.
Kwamba amesema hivi. Mama akasemaje?
Muhimu. Alifurahi kwa sababu hata yeye kuna zile comment za mashabiki mwanzoni zilikuwa zinamuumiza, nikamwambia watazoea tu, ni ugeni. Kwa hiyo nilipomwambia hivyo akapata moyo.
Kama mama yako ni shabiki yako by the way.
Mamangu ni shabiki yangu.
Dada nao walisemaje?
Wote walifurahi sana.
Mzee
Pia alifurahi.
au mzee, mara tunajua mababa zetu sio vitu vyao hivyo mara moja moja sana.
Ni kweli.
Okay. Sasa wakati unaingia, tulikuwa tuko shocked yote kwa sababu mabadiliko yote yanakuwa yanashangaza kwamba ameingia hichi. So na imani hata pia ulikuwa na pressure kwamba da, sasa watasema nini Tanzania. Mapokeo mara kwanza yalikuridhisha?
Mapokeo ya mara kwanza kwa mashabiki hayajaniridhisha.
Okay. Zile comment mwanzoni.
Zilikuwa hazijaniridhisha, ila director akaniambia usijali, hawajazoea, akizoea itakuwa fit kabisa.
Kuna comment yote ambayo ulikuwa ulivyozisoma zile ilikufanya ukaikalili kwamba da, bwana, huyo alo comment hii kitu amenipa homework ya kufanya kitu kizuri zaidi?
Kuna wengine waliniambia sijui hujui kudeka, sijui ongeza kudeka, sijui nini. Ndio hivyo.
Okay.
Kwa kuna comment nyingine ambazo japo kuna nilisema kwamba usisome comment, lakini mimi nilikuwa nasoma comment ili zinipe ujasiri.
Alikwambia usome comment nani?
Amna, ndugu zangu wengine waliniambia usisome comment, labda zinaweza zikakutoa mudi. Nikasema ngoja nisome. Japo kwa zilikuwa zinaniumiza, lakini ndo zinanipa ujasiri wa kupambana. Nasema wananichukulia hivi sasa, ngoja nipambane ili comment zinakata moto ndio.
Ila kiuliza zinakata moto comments. Yaani unaweza kuona una ka vibe kako hivyo umeamka nacho alafu ukisoma mbona pa moto.
Ndio.
Lakini zipo ambazo walikuwa nakutia moyo naamini.
Zipo, wapo ambao walikuwa wananitia moyo.
Kuna zile mbona Matiu mbona mzuri naye.
Anapambana jamani, mbona anaweza? Kwa walikuwa wananitia moyo, nasema yes, ngoja nizidi kufanya.
Kama hizo unazipenda kweli.
Ili sana nilikuwa nazipenda.
Okay. Okay, baada ya kutoka hapo kuna episode nyingine zimetoka kama mbili nafikiri, baada ya kukuona nafikiri zimetoka episode zako tatu kama sikosei.
84, 85, mpaka leo ni ya 4 kwa sababu leo imetoka episode ya 87.
Wakati niko njiani sijabadilika kuiona. Katika zile zote naamini kila mmoja alikuwa anapitia kwenye comments. Ni episode ipi kidogo ilikuwa na comment nzuri nzuri ambapo ilikuwa hata ukitoka ile nyumbani unatoka kifua mbele unasema ah, mbona wapo washaanza kuelewa.
Episode ya 84 maana ndo imeanza kuonekana. Ya 85 karibia watu wengi sasa wakaanza kunipokea ile jamani mbona anaweza sijui nini. Yani episode ya kwanza ndo ile watu wengi walini crush, lakini ya pili wengi wakaanza kunipokea sasa.
Mbona najua jamani.
Mbona najua ni comment nyingi zilikuwa za kunisifia.
Tumsupport. Okay. Na hizi mbili, hizi za mbili pia za mwisho hapa.
Pia ni nzuri. Kwa sababu ile ndio walikuwa washaanza kunipokea, kwa hivyo zinavyoendelea wanakubali wenyewe.
Okay, sawa. Kitu gani ambacho ulikuwa unazungumza mashabiki zako alafu kilikuwa ni cha kweli ambacho kilikufanya ukakiboresha?
Sijui nisemeje.
Kwa sababu
Au vyote vilikuwa just maoni ya watu? Unajua kuna ile maoni unaweza ukayasikiliza, afu kuna maoni unasema okay sawa, ngoja wanipe muda and then utanielewa. Hiyo hata sisi wenyewe tunafanyaga interviews wakati mwingine unasema sema ushabiki unaye jamani, wale comment hiki kitu hichi. Ndio unabaki tu kwamba kila mtu ana uhuru wa kuandika chochote. Ya pengine kwako wewe hakuna ambacho ulikuwa labda tunaelewa tu mazoea nini.
Muhimu sana ni mazoea, kwa sababu mimi mwenzako naamini sana director wangu. Director vile ninavyoigiza akisema vizuri, basi naamini ni kizuri. Lakini mashabiki huko wakija kuona kibaya, najua hayo ni maneno yao, lakini director kama alikipitisha basi ni kizuri.
It's okay, it's fine. Okay, no, nice. Sawa. Aliyotoka kwa namna yote ile alikuwa na kuinspire Matilda.
Alikuwa anani inspire.
Yeah. Yaani kuna ile labda kuna mtu alitangulia kwenye kitu. Labda alikuwa anakifanya naye amekuja, labda kuna ile ku appreciateana, unajua alikuwa anafanya, yani kuna ile mtu kuna sema alikuwa anani inspire pia.
Alikuwa anafanya vizuri.
Okay.
Alikuwa anafanya vizuri sana.
Na wewe pia ni shabiki yake.
Mimi pia ni shabiki yake.
Okay. Kwa na mind kuwa na mashabiki na kwa compare, kwa sababu ukiingia TikTok nafikiri unaona picha zenu, inawekwa kwake, inawekwa ya huyu, ili watu kuwashindanisha. Inakukata ama unaona just okay? Kwa sababu Mariam Ruge alikuwa anasema ukiona uzungumziwi ujue hujafanya kitu. Ukiona unazungumziwa ujue umefanya kitu. Sasa huenda wamekipokea kwa negative au kwa positive, as long as kimewaingia. Wewe haikukati kuona watu wanazishindanisha picha video yako na video ya yule kuziweka pamoja?
Kwanza kabisa mimi kwenye maisha yangu sipendi kushindanishwa. Yaani ile kushindanishwa huwaga sipendi. Lakini pia zilikuwa hazinikati kwa sababu ni haki yao kufanya vile, walikuwa washamzoea yule na mimi ni mpya, kwa ile kutushindanisha niyo, lakini zilikuwa hazinikati hata kidogo, kwa sababu sipendi pia kujishindanishaga na mtu.
Okay. Okay, sawa. Kuna mtu anaweza akacomment akamwambia unahisi umetendea haki character, utamjibu kitu gani?
Namjibu ndio.
Okay. Kwa sababu kila mtu ana testa yake.
Kila mtu ana testa yake, alafu huu ni mwanzo tu. Ndio kwanza nimeanza kuonekana.
Okay. Sawa. Kuna mwingine kibongobongo gari tunaamini akitoka mtu akiingia mtu, hata kama yule aliotoka labda alikuwa na changamoto zake nyingine, watu wanaamini watu woga wapo sawa au watakuja kuwa na mabifu mbeleni. Wewe kinamna yote yule Mati aliondoka yule, mna mawasiliano ama mshie kukutana maybe mtu anaweza kutamani kujua.
Hapana.
Okay. Ulikuwa unamuona. Pengine alisha labda kukucheki kukupata moyo hata kwenye Instagram, kwenye social platform au hakuna?
Si unaona kwanza alituma ile video yake, alikuwa anaambia mashabiki hata yupo vizuri. Kwa hiyo ni hivyo, mtu pia ananipa moyo.
Oh, so ile video uliipokea vizuri mwenyewe.
Nilipokea vizuri.
Right.
Nilifurahi.
Okay, sawa. Utamani pengine mbeleni watu waje kuwatafutia mabifu.
Sitamani. Kwa sababu mimi nimekwambia kwamba sipendi kushindanishwa.
Lakini kwenye ukubwa kuna mengi, kwenye umaarufu.
Kuna mengi kwa hata kama tutafutia mabifu ni wao, lakini mimi na yeye hatuna bifu lolote lile.
Na wala huletiana. Okay. Sawa. Naweza kuuliza swali lakini if you don't mind. Zilizopita ulikuwa unaangalia Dunia, si ndio? Okay.
Ndio.
Sawa. Unakumbuka scene yake yote ambayo aliigiza kwa kulikuwa unaipenda zaidi au ilikuvutia pia?
Mimi karibia sini zake nyingi pia nilikuwa nazipenda. Kwa sababu kaigiza episode nyingi sana. Nikisema nianze kuzisema sijui moja moja itakuwa ni nyingi. Zote alikuwa anaigiza vizuri na nilikuwa nazipenda. Na mimi binafsi pia nilikuwa napenda nikiangalia Dunia nimuone Mati.
So ni moja ya shabiki yake.
Pia ni shabiki yake.
Okay. Sawa. Sasa una moyo mzuri lakini
Mimi nina moyo mzuri.
kwa sababu unajua wanasemaga mwanamke mpaka am appreciate mwanamke mwenzake.
Ni ngumu lakini mimi ni shabiki yake.
Unaamini kwenye kazi nzuri. Okay. Sawa. Siku moja labda ushawahi kuishi maybe ikitokea dunia imeishi, lakini kwa mujibu wa dunia tunavyoiangalia kila siku vinatoka vitu vipya. Na sisi tunataka burudani pia wabongo, unajua kitu kiwa kizuri kinapendeza. Ungetamani maybe nje ya dunia mbeleni mje kuigiza scene moja wewe na Mati nje ya dunia. Yaani tamthilia moja nini?
Ndio.
Unatamani hiyo kitu itokee. Okay. So sisi pia tunaomba mashabiki itokee hiyo kitu and then umuigize scene moja. Ndio.
Natamani iwe hivyo.
Okay, sawa. Ukiambiwa upate nafasi ya kumshukuru maybe Bichwa, utamwambia kitu gani?
Nikiambiwa nipate hiyo nafasi nitamshukuru sana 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 kwa sababu naamini ameniamini kwamba najua. Kwa hiyo na mashabiki nao inabidi waamini hivyo. Nitashukuru sana kwa nafasi alionipa. Nitashukuru. Yaani sijui nisemeje.
Tukigawa nafasi ile ya kuandika kwenye caption, andika nimeandika mara nyingi nimefuta.
Yaani ndo mimi hapa kwa sababu natamani niongee maneno mazuri ila hayaji, ila namshukuru sana kwa nafasi kubwa alionipa kwa sababu kwanza anaenda kuniheshimisha.
Nimejikuta nakosa maneno.
Unajua kuna ile watu, huyu naye anaigiza siku zote anaigiza, lakini mbona anachokiigiza sisi hatukioni?
Kabisa.
Lakini sasa hivi ile watu, tumekuwa na sehemu fulani, yote ni kwa sababu yake. Yeye alikuwa na uwezo wa kusema huyu simtaki namtaka huyu, lakini kitendo tu cha kuniweka hapa kama Mati ni nafasi kubwa sana.
Kumbe watu kumbe walikuwa wanakushikiliaga poa enzi hizo wakati una struggle.
Namshukuru sana. Sana sana.
Ile ataona anaigiza nini?
Na sijui hata naigiza nini, hata tumboni kila siku anasema naigiza, naigiza, nakiigiza kinini? Lakini yeye kaniheshimisha.
Kwa sababu simu zimekuwa nyingi kwa haters pia.
Simu zimekuwa nyingi.
Kwa hata wale ambao walikuwa wanakushikiliaga poa nini, mademu wengine sasa hivi wanaleta shobo shobo fulani.
Ni sasa hivi shobo nakuta, jamani, sijui hivi na hivi.
Nimependa.
Nimependa shoga yangu sijui hivi na hivi. Unakuta simu nyingi, yani unakuta kama mlikuwa na ukaribu wa mbali, sasa hivi unakuta ukaribu umezidi ile baada ya kukuona sehemu fulani.
Lakini unawapokea.
Nawapokea.
Hiyo hutaki mazoea.
Mazoea nawapokea, naongea nao vizuri.
Okay. Sasa kuna namna yote labda kuna tunaamini huko nyuma. Sitaki kujua kama una mahusiano au la. Naamini pengine huko nyuma ushaachana na mtu, labda kuna ex yote ambaye sasa hivi anaanza kukuona wewe ni bora.
Mimi sina ex.
Oh. Uko current unaishi.
Nipo mwenyewe, sina ex, sina mahusiano.
Okay. Lakini request zimekuwa nyingi za vijana sasa.
Zipo nyingi.
Unazijibu message zote DM?
Zile za kuomba namba waga sijibu.
Sasa kama mtu anataka kukupa mchongo wa dili sasa utajuaje?
Za kuomba namba sija. Unakuta mwingine unajua kabisa huyu hana ni kitu cha kuniambia zaidi, ni akipata namba yangu anitongoze.
Au unaangalia kwanza profile picture namba nani?
Ndio hivyo hivyo.
Okay. Sawa, nje ya kuigiza, kuna mtu anaweza akawa anatamani kujua unafanya mishe gani nyingine.
Mimi ni mwigizaji.
Bado hujaanza kujiajiri nini?
Ni mwigizaji tu, sina shughuli nyingine ninayofanya.
Pengine kwenye engo ya biashara unafikiri biashara gani ambayo unaweza ukaimudu? Mimi binafsi nje ya uandishi wa habari, sio nimwambie tu Omari nafanya wanasemaga eti mimi mganga eti kama Dr. Mwaka. Lakini mimi kumbe mwenzangu natengeneza dawa za asili nazijua. Unielewa? Wewe unafanya gani nyingine?
Mimi fani nyingine ni kusuka, kusukasuka hivi.
Unajua kusuka. Au wewe unamsukaga yeye mke mwenzako?
Hapana, kusukasuka, kusuka yenyewe nimeanza kujua juzi, lakini kwa mfano nikisema nifungue biashara nyingine labda saluni.
Saluni zitakuwa nyingi.
Saluni zitakuwa nyingi, na hata hivyo wasukaji pia si wengi. Watu kila siku wanasuka, wanafumua, wanasuka.
Okay. Sawa. Nataka tumalize na haya maswali ya mwisho sasa. Kimfano wewe ndo ungekuwa Mati, ungeweza kutoka na mume wa mtu? Ile kiuhalisia sasa tupate picha ndo real life, yani ndo Mati kweli. Alafu bwana Manyanya ndo hivi.
Inategemea.
Lakini ina upendo.
Inategemea na mtu anavyokupenda, anavyokujali. Sababu si Waislamu, tunaruhusiwa kuolewa wake wanne.
Okay. Kwa fresh.
Fresh tu. Mtu akiwa anakujali, haijalishi kama ni mume wa mtu.
Sema kuna namna Vai pia unamuonea huruma eh? Ingekuwa ni maisha ya kiuhalisia eh? Anapambana na mumewe nini, misukosuko mingi yapitia kwa sababu yako.
Ndiyo, ingekuwa maisha ya ukweli ni huruma, lakini yeye ndo sababu ya mumewe kuchepuka.
Kaja kwenye za kitanda. Mixa mapishi nini?
Kuogeshwa maziwa.
Vitu vyenu shavuka.
Ndo vitu vyetu.
Okay. Sawa. Ukipewa nafasi ya kuwashauri wanawake ambao wanatoka na wanaume za watu, unashauri kitu gani?
Nawashauri tu wawe na heshima kwa wake zao. Si unajua kuna mwingine anatoka na mume wa mtu lakini anataka kumtambia mkewe.
Apply tu part yake, asiweke kujigamba hadi mke mwenzie amjue.
Mfano wewe ndo umeolewa afu bi mdogo anatamba, utamtikisa kidogo
Mimi majigambo siwezi. Yani
au utamwachia? Au utadili na mumeo vizuri?
nitamwacha. Wewe unadili na wako. Wewe unadili na wako.
Vile ambavyo Vai alimfuata Matilda kumpiga mkwala, ingekuwa kwenye maisha kiuhalisia ndo mtu amekuja amekufuata, ungeachana na mumewe au ungeendelea kukoma hivyo hivyo?
Nisingeachana naye.
Mbishi. Unaangalia umezaa, unaonekana ikija kutokea hiyo huyo bi mkubwa kazi anayo.
Asa wewe unakuwa na play part yako, yaani hutaki kuchunguza chunguza vitu.
Okay. Sawa, neno lolote kwa wanaume ambao kama Manyanya, staili zao kama vile Manyanya.
Waheshimu tu wake zao, wasijue kwamba wana michepuko nje. Unajua kuna mwanaume mwingine atakuwa analeta dharau hadi mkewe atajua, huyu mbona hivi kuna kitu hivi. Kwa hiyo waheshimu wake zao. Hata kama wanachepuka, wawe na heshima na wake zao.
Okay. Sawa, mimi nakushukuru. Kitu gani ambacho ungetamani kuambia mashabiki zako ambacho pengine hawakijui, lakini pia ni mwigizaji gani katika tamthilia ya Dunia ukiangalia scenes zake anakuchekesha sana?
Mimi mtu ambaye ananichekesha ni yule Sibo majina mengi.
Sibo.
Ananichekesha kwenye Dunia. Simesema watu wanaonichekesha ambao Sibo
Yeah. Sibo ndio yule mfanyakazi.
yule mfanyakazi ananichekesha sana na naniliu. Nani mzee wa bakora ananichekesha sana.
Zabako. Zabako amejifidi kisheti. Okay, sawa, neno lolote kwa mashabiki zako hapo.
Mimi nawapenda sana. Naombeni mnipokee, msinikatishe moyo. Natumaini kuna vitu vikubwa vinakuja huko mbele. Kwa hiyo ni nyinyi msiache kufuatilia Dunia. Nawapenda sana hivyo.
Sawa, mimi ningetamani kupata nafasi yako moja hapo, hata dakika moja tu kufanya vile kama unaongea na Manyanya unadeka. Bora mimi leo sitaki, nataka tutoke
Jamani,
kidogo tu watu waone leo Mwayamo. Unajua Marehemu Kanumba alisha kusema sifa moja ya mwigizaji hata ukiamshwa leo saa 8 usiku, oya kamera pale seti kama umefiwa au kama unaoa. So unabidi uwe hivyo hivyo pia wewe mwenyewe. Pengine watu wangetamani kuona chochote kitu hapa. Kweli hizo katika zile 100% hizi 10 ambazo umezituonesha, hizo 90 sasa tunazo. Tuoneshe hizo 10 ambazo unazo hapa kwa haraka haraka, hata kwa sekunde 3 tu ndo unadeka. Sitaki bwana, kama ulivyoagiza ile ya ujauzito ile unanuna.
Sasa mimi nilikuwa nataka waende wakaone ninavyodeka kwenye
Sasa hata kidogo tu basi, hata lalamika bwana, mimi sitaki, nitaenda kesho.
bana, mimi sitaki bana, nitaenda kesho.
Sawa, mimi nakushukuru sana Bi Fatuma. Instagram unatumia jina gani? Pengine mashabiki zako hawajui, labda Instagram, TikTok unatumia jina gani ili kufollow?
Fakwini Guga, F A G, oh my goodness. Oh. Naomba muikate hiyo.
Bado dakika
Natumia Fakwini Guga.
Queen Guga. Ni wa kizungu hiyo.
Yani F Fa ni Fatma, kwa hiyo nimechukua ile Fakwini. Ushaelewa eh?
Nikuelewa vizuri ndugu yangu. Mimi nani nikatae kama mhusika mwenye mbili.
Kwa hiyo ndio hivyo natumia Fakwini Guga.
Sawa, mimi nakushukuru sana Mati.
Na mimi nakushukuru pia.